Proposal yangu kwa hii process ambayo tumeanza, tufikirie pia vile tunaweza tukazungumzia vile hawa wanaweza wakapata compensation. Victims of this menace deserve to be compensated. And we have to have a mechanism. As we discuss this, we have to have a mechanism. Because the research which is coming out now, Bwana RC, is that those victims of cattle rustling wenye wametapakaa kila mahali kwa sababu ya kukosa ingine ya kufanya, wamesababika kudrop kwa mashule, kuolewa mapema na hata wengine kuingia ukora. So we have to think about them, and that is my proposal very strongly to this team. Lingine ni amani kwa jamii ni sawa, lakini pia tusizuie criminals. Na nimekubaliana na mbunge ambaye alisema hapa, let us point out a criminal by the name. If it is Peter, if it is Joseph, let us point out the criminals by the name. Otherwise, we will also be lying to ourselves hapa, because there are criminals in every community. So ile tumetoa hapa leo ni kwamba no community is organized criminals. But the criminals that are in communities, we need to point them out, na ikiwezekana wafanyiwe disarmament na wanyang'anywe bunduki. Otherwise, bwana RC, ile resolutions zingine zote ambazo tumefanya, because there has been very many previous resolutions. Kwa mfano, kwa ward yangu kuna resolution tushasema, and I think Wafula knows, the county commissioner, ya security road. Barabara ya Tuyotich Korkoron Kashela Road. Hii ni barabara ikifunguliwa ikutane na ile Barkei ametaja na ikutane na hiyo ingine ambayo Bwana Kamuren alitaja, itaweza kufungua hiyo sehemu. That is a resolution ambayo tusha peana. Let us implement some of these resolutions. Tumepropose RDU pia kwa Tuyotich na Kapkichir, let us also implement. Na tumesema mambo ya booster, telephone, telecommunication kwa hiyo sehemu pia hiyo itatusaidia. RC and the governors were here. My final word, the senior most MCA, when he spoke here, he almost outsmarted everything else that we had said. And you could see yeye ndio ako na experience zaidi.